Naam, katika habari kuu hii leo tunaenda kuangalia ili sakata la uvamizi nyumbani kwa Hans Polepole. Hans Polepole katika habari kuu hii leo tunaanzia na kule nchini Tanzania. Tunaenda kuona jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limesema linaendelea na uchunguzi pamoja na msako kuwabaini waliovamia nyumba ya mbunge wa kuteuliwa Mheshimiwa Humphrey Polepole na kuiba baadhi ya vitu ndani ya nyumba hiyo. Akitoa ufafanuzi huo, RPC wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema jana Desemba tarehe 12 mwaka 2021 majira ya saa 3:30 katika mtaa wa Mabuba jijini Dodoma, Polepole alibaini kuvunjiwa dirisha la nyumba anayoishi na kuibiwa televisheni moja ya flat screen ya inchi 55 na spika moja ya Bluetooth ambazo thamani ya mali zote hizo bado haijafahamika. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa Mheshimiwa mbunge Humphrey Polepole alisafiri kwenda mkoa wa Manyara katika shughuli zake. Upelelezi wenye kuambatana na msako mkali unaendelea ili kuwatafuta wahusika wa tukio hilo na kuwachukulia hatua za kisheria. Suala la kwamba ni habari ya siasa sisi hatuoni kwa sababu makazi yamevunjwa, kwa hiyo huwezi kusema wahalifu walikuwa wanamfuata yeye. Wangemkuta mwenyewe issue ingekuwa tofauti na ingekuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha au nguvu. Bado haieleweki ni lini hasa palivunjwa, kwa hiyo si rahisi kujua kulikuwa na nia ya kutaka kumdhuru yeye kama yeye, kwa sababu hakuna ujumbe wowote ambao tumeweza kubaini kuwa umemtishia yeye maisha yake. Hayo ni aliyasema RPC wa Dodoma Onesmo Lyanga. Ni taarifa kutoka kule Dodoma kuhusu sakata la uvamizi wa nyumbani kwa Polepole. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limesema bado linaendelea na uchunguzi pamoja na msako kwa baini waliovamia nyumba ya mbunge wa kuteuliwa Mheshimiwa Humphrey Polepole na kuiba baadhi ya vitu ndani ya nyumba hiyo. Hivyo tukienda katika uchunguzi na akitoa ufafanuzi huo RPC wa Dodoma, huyo ni Onesmo Lyanga, amesema hiyo Desemba tarehe 12 majira ya saa 3:30 katika mtaa wa Babuba jijini Dodoma, Polepole alibaini kuvunjiwa dirisha la nyumba anayoishi na kuibiwa television moja ya flat screen yenye inchi 55 na spika moja ya Bluetooth ambayo thamani ya mali zote hizo bado haijafahamika. Na tukirejea tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, hakimu ahamishwa, kesi yahairishwa. Hiyo ni kesi inamkabili mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema Bazecha Hashim Jumaa Issa mwenye umri wa miaka 63 imeahirishwa baada ya hakimu anayesikiliza shauri hilo kuhamishiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hashim anakabiliwa na mashtaka mawili, la kwanza la kuchapisha taarifa za uongo na uchochezi. Wakili wa serikali Adolfu Rema alidai mbele ya hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Shauri hili bado upelelezi bado haujakamilika na hakimu anaendesha shauri hili amehamishwa, hivyo naomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo ya jinai namba 179 Mwaka 2021. Inadaiwa kuwa Oktoba mosi mwaka huu eneo la Kinondoni B mtaa wa Ufipa kwa lengo la kumchafua na kumdhalilisha mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro. Mshtakiwa huyo alichapisha kwenye kompyuta na kusambaza ujumbe kwenye mtandao wa YouTube kuwa Sirro ni gaidi namba 1 nchini Tanzania na pia ni fisadi. Hivyo hakimu ahamishwa, kesi ya hairishwa ambayo inamhusu inamkabili huyo ni mwenyekiti la baraza la Chadema Bazecha, huyo ni Hashim Juma Issa mwenye umri wa miaka 63, imeahirishwa baada ya hakimu anayesikiliza shauri hilo kuhamishiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na tukiwa tunasalia hapa hapa nchini Tanzania, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa itakutana Desemba tarehe 18 mwaka 2021 chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kikao hicho kitaanguliwa na vikao vya kamati kuu halmashauri kuu ya CCM Taifa na sekretari ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuanzia Desemba 15 mwaka 2021. Naye waziri wa nishati na madini Makamba ataka wawekezaji kujitokeza. Waziri wa nishati January Makamba ametaka wawekezaji zaidi kujitokeza kuanzisha viwanda vya vifaa vya kuunganishia umeme ili kufanikisha lengo la serikali la kutumia bidhaa za ndani kwenye utekelezaji wa miradi ya umeme mjini na vijijini. Na katika michezo na burudani, mwanamuziki nguli kabisa wa mitindo wa rumba kutoka DRC Congo, Koffi Olomide amehukumiwa kifungo cha miezi 18 jela kwa kuwateka nyara madensa wake wa zamani. Koffi Olomide ambaye jina lake halisi ni Anthony Christopher Agbepa Mumba hakuwepo mahakamani wakati hukumu hiyo iliposomwa siku ya Jumatatu Desemba 13 na mahakama ya Versailles nchini Ufaransa. Katika kesi ya awali, msanii huyo alituhumiwa kuwanyanyasa kingono wasichana wanne waliokuwa wakicheza katika bendi yake Quartier Latin, lakini mashtaka hayo yalifutwa. Na katika kosa la utekaji nyara pia atatakiwa kulipa euro 7,000 na 2,000 kama faini ambazo zitagawanywa kwa waathirika. Unyanyasaji huo ulidaiwa kutekelezwa kati ya mwaka 2022 hadi mwaka 2006 katika jumba la kifahari la mwimbaji huyo huko Asnières, Paris. Ni sakata la kumuhusu mwanamuziki nguli wa mitindo wa rumba kutoka DRC Congo, Koffi Olomide amehukumiwa kifungo cha miezi 18 jela kwa kuwateka nyara madensa wake wa zamani.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.